Sauti. Ha, kalabanda. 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 Senyorita. Senyorita. Ehe. Kalabanda. Kalabanda. Ai. Tulieni sasa. Nataka twende nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama. Sasa mruki. Haya, toka nje ya desk kidogo. Toka nje ya desk ndio tuchangamke kabla mwalimu akuje, si ndio? Haya, tunaenda. Kila mtu piga makofi, piga makofi. Hivi, tuna juu nyama nyama nyama. Sioni watu wakiruka. Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama. Ya kuku. Ya mbwa. Haya, turudie tena. Turudie tena. Haya, nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama. Ya kuku. Ya ng'ombe. Ya chura. Haya, watoto wangu we. Tunaimba kwa sauti. Watoto wangu we. Mimi baba yenu. Sauti. Watoto wangu we. Mimi baba yenu. Sina nguvu tena ya kuua simba. Simba ni mkali. Aliua baba, akaua mama. Simukae chini.
Wapi makofi?
Hebu shika hii tisho. Wewe pia gusa, patia huyu pia guse. Gusa. Gusa. Sasa mimi nitakuhesabia 1 mpaka 10. Sawa? Uchukue hii t-shirt na uvae. Ukimaliza kuivaa, hata si hivyo. Ukimaliza kuivaa, uchukue na uende nayo, sawa? But nikifikisha 10 kama hujamaliza, unirudishie. Si umesikia? Haya, nataka muangalie pale picha vizuri. Wacha nisikae na nyinyi. Tunaanza na wale wawili wa kwanza, sawa? Usipomaliza unirudishie t-shirt, uende ukae chini, sawa? Uko tayari? Uchukue uigeuze na sawa? Haya. 1 2 7. Unageuza haraka haraka, alafu unavaa na unainua. Sawa? Lakini ikifika 10 kama bado nirudishie t-shirt yangu. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Okay, I'm Gitonga Imana Rwatha, primary school head teacher. Today we are privileged to have the KBC radio, the Lifeline Energy, and the Bethel. We are really privileged to have them here, and they have really educated us much on mostly the girls' child. They have really supplied us with the radios in which the pupils are going to be using for the lessons, especially when they are on menstrual period and they are unable to attend the schools. They have also supplied the girls, the boys with a shop. So in fact, we are very happy. We are very happy since that they have really been able to make us move a mile, and we acknowledge that if they come here once more, we can be very happy.
Hi, I'm Christine Pearson, and I'm the founder and CEO of Lifeline Energy. And for the past nearly 23 years, we've been designing, manufacturing, and distributing all manner of large and small solar and wind-up radios and MP3 players to under-resourced schools, rural communities, to refugees, to people who are visually impaired, to give them access to radio information. Here in Kenya, we have an initiative called ESILA, Which is in the Maa language, which means for girls. And the reason that we're focusing on girls is that, especially in marginalized communities, is that they're the least likely to have access to radio lessons. Now, what difference does it make in a country like Kenya? Well, it's got school lessons on the radio. So when they don't go to school because of their periods, because of family responsibilities, or for whatever reason they don't feel well, at least they won't fall behind. They can tune in to KBC's school lessons every day that they're broadcast.
Tukiangalia hapa tunaona nini? Mtu akitaka kujibu tunainua mkono, tunampigia makofi, si ndio? Aha, so what can we see from that? Aha, kuna msichana. Aha. Kuna kitu kingine kuhusu msichana. There's something else. Nini ingine iko hapo? Aha. Ah, amevalia school uniform, ukweli. So, kila mtu akikuja asubuhi shule, ama kama umelala pale kwa dom, unafaa kuja shule kama umeoga. Ama ni ukweli? Ni ukweli ama uongo? Na mtu akioga, anavanga nguo chafu tena kweli? So unafaa kuvaa boxer safi kama wewe ni kijana, si ndio? Unavaa pia boxer yenye imekauka. Na kama ni kale ka vest ama ka t-shirt, inafaa kuwa t-shirt imekauka ama vest imekauka. Kama wewe ni msichana ukivaa panty, inafaa kuwa panty safi, panty imekauka. Na apart from kukauka pia unafaa kuvaa, kama unavaa baika, ikuwe baika safi. Hakuna kuja class mtu kama hajaoga asubuhi. Kwa sawa hapo? Na kitu kingine ya muhimu pia lazima watu wapige meno mswaki. Nyinyi mlipiga mswaki asubuhi? Ah, mko sure? Ah, sawa sawa basi. So, tumesema tunafanya life skills, puberty and menstruation. Unapata life skills ni zile vitu zinafanya maisha yetu inakuwa rahisi. Zinakusaidia ku cope with the day to day challenges. Kwa sawa hapo? So, life skill ya kwanza ni self awareness. What is self awareness? Nani anaweza jaribu? So, what is self awareness? Okay, so self awareness ni kujijua. Unajua wewe ni nani. Tumeelewana hapo? Na kama ni kujijua, kuna physical. Physical ni chenye unaona. Ukiangalia mwenzako mnafanana. Kuna watu warefu, kuna wafupi, kuna wanono, kuna weusi, kuna weupe, mapua mrefu, mapua fupi, macho ya red, macho ya, yani hiyo physical, it's what you can see. Ukitoka hapo kuna number 2 yenye ni mental. Unapata mental ni kiakili. Pia kiakili hatukwangi the same. Kuna watu wengine wako na kwa good in mathematics, wengine science, wengine music, wengine composition. Juu pia mentally hatukwangi the same. Unakuja emotional. Unapata pia venye tuna behavingi haikuangi the same. Tuko sawa hapo? Example mzuri, ukienda kwa harusi, unapata kwa watu wanalia kwa harusi. Unashangaa wanalilia nini kwa harusi? Na ni siku ya furaha. Unapata pia ukienda kwa matanga, kuna watu wanacheka. Unashangaa yani mtu tuko matanga, mtu analia, wewe unacheka, unacheka nini jameni? Unapata venye tuna behavingi haikuangi the same. Unakuja spiritual, unapata pia spiritually hatukwangi the same. Kuna Wakristu, kuna Wahindi, kuna Muslims, kuna Buddhist, hatukwangi the same. Ukikuja pia socially hatukwangi the same. So self awareness ni kujijua. Unajijua number 1, mimi ni nani physically, mentally, emotionally, spiritually and socially. Tuko sawa? Aha. Pia wewe unafaa kujiekea value. Unafaa kujiheshimu. Kama wewe ni msichana unajua wakati nimefika puberty, nikianza menstruation naweza pata mimba. Kama wewe ni kijana unajua ya kwamba wakati nimefika puberty, nimeanza wet dreams, naweza weka mtu mimba. So what does that mean? Inamaanisha ya kwamba unafaa kujichunga. Na kama wewe ni msichana pia unafaa kujipenda. Tumeelewana hapo? Sijui kama nyinyi mnaambiwa ile wimbo iko inaimbangwa, "These are my private parts." Mnajua kama hiyo? Ama hamjaisikia hiyo? Acha niwafunze leo basi. Private parts za vijana zinakuwa ngapi za boys? Yeah? Which are the private parts for boys? Ama ni huku kwa macho? Zinakuanga hapa, "These are my private parts." Zinakuanga hiyo wimbo? Na za mademi inakuwa ngapi? Yeah? Kwa mademu zinakuwa ngapi? Si ni kutoka hapa? Unaanza kuimba "These are my private parts, private parts, private parts." Na wimbo inaishanga "Nobody should touch them." Na ilifikaje zikakuwa public parts? Ati yani mtu anakufinya finya matiti hivi kama avocado jameni. Eh? Wasichana hoe. Manze Ni kujiekea value, unajiheshimu, unajirespect. Wewe kama msichana si mtu akukubali mwili yako inatumika ovyo ovyo. Unafaa kufunga miguu, unaweka mpaka padlock na unaweka password. Tumeelewana? Unapata saizi venye tuko class 6 ama class 5, ukipata mimba kunaendaje kwa ile dream yetu? What happens to our dream? Utakuwa daktari in future kweli? Sasa ukiamua kwenda kuolewa mapema kunaendaje kwa ile dream yetu? Is it possible really? It's not possible. So unapata self-esteem, it's the value you give to yourself. Kwa sawa hapo? Unapata kuna life skill ingine inaitangwa appreciating others. Unapata tuwezi ishi kwa maisha peke yetu. We have our friends, cousins, parents, teachers, neighbors, tuko na watu wengi sana. The question is, how many of us appreciate them? How many of us say a simple thank you? Thank you, ma'am, for this shoe. Thank you, ma'am, for this sweater.
Niambieni panti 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 panti. Hey, hey, hey. Hebu tuenuke, hebu tuenuke, hebu tuenuke, hebu tuenuke. Panti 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 panti. Hey, hey. Alafu kuna chupa choya. Du du. Ah, tukae chini, tukae chini.
Kama tu learn ku appreciate watu kwa maisha yetu. Unapata the moment you appreciate watu, wakati hawatakuwa utaanza kuona umuhimu wao. Tuko sawa hapo? Hebu tufunge macho kila mtu. Tufunge macho. Nataka tu imagine ile life yenye our mom is not there, our sisters, our brothers, our cousins, our best friends, our neighbors, tumekuacha Tharaka Nithi yote peke yako. Hata ng'ombe tumebeba. Hiyo maisha iko aje? Si ni mbaya? Kwa hii bridge kuna mashimo. Waki happen ku make mistake, waingia kwa shimo, kuna crocodile wako hapa wanawangojea. Ya kwanza ni drugs. Ukiamua kutumia dawa za kulevya, kunywa pombe, ile kuwa daktari itaendaje? Itafika kweli? Haitatimia. Ukiamua saizi kupata mimba ya mapema ama kuolewa mapema, ile dream ya kuwa neurosurgeon, kuwa mwalimu, kuwa daktari, kuwa nurses, itaendaje ile dream yetu? Tutafika mwisho kwanza. Na pia ukiamua kuwa indiscipline, unaambiwa kitu inaingililia hapa, inatokea side nyingine. Ile dream itaendaje? Itaisha pia. But the moment uko obedient, the moment unafanya bidii kwa masomo yako na uko disciplined, unaweza kuvuka ile bridge yako. Tuko sawa hapo? Unapata pia kuna life skill ingine ya mwisho inaitangwa assertiveness. Assertiveness, it's when you stand up for yourself. Unajua kujitetea, unajua kujisimamia. Example mzuri, kwa hii shule yenyu kuna watu wanapelekananga choo bado? Wako? Oh, please take me to the toilet. Oh, unafunga vitabu tunaenda kwa choo. Bado tuko? Please take me to the staff room. Unafunga vitabu tuende staff room. Are they still there? Wako? Mimi nasikia yes mahali. So huku hakuna. So unapata assertiveness ni wakati unajua kujitetea. Ni wakati unajua kujisimamia. Are we together? If it's no, it's no. Na mtu akisema no, auchorangi mapofu Kenya kiwo yaki hapana siwezi, hakunanga story kaa hizo. Unaangalianga mtu kwa macho unamwambia hapana, I can't do that. It's not possible. Tuko sawa hapo? So life skill ya kwanza ilikuwa ni self awareness. Tukasema self awareness ni kujijua. Tukakuja kwa self esteem. Tukasema self esteem, it's the value we give to ourselves. Tukakuja kwa appreciating others. Tuko na tuwezi ishi peke yetu. We need our friends, our neighbors, we need everybody. Tukatoka hapo kuna interpersonal relationships, kuna goal setting na kuna assertiveness. Kuna kitu ingine pia ya muhimu inaitangwa puberty. What is puberty? Another name adolescence. Hiyo ni nini? Yeah? What is puberty? Class 6 mlisoma hii juzi. Puberty ni nini? Ama class 7. Hiyo ni nini? What is puberty? Puberty is a stage from childhood to adulthood. Unaacha kuwa mtoto, unaanza kukaa mtu mzima. Tumeelewana hapo? So what are the changes that happen to boys during puberty? Manze, hii iko kwa syllabus kweli? Siko hapo. What are the changes that happen to boys during puberty? Yeah? Aha, the voice inakuwa deep ukweli, tumpige makofi. Aha, what has happens to boys?
They start to remove white
Yeah, they start getting wet dreams. Ukweli, aha, tumpigie makofi. Aha, gani ingine? Yes? Watu wanaanza nini hiyo?
Shoulders na broaden. Aha, tumpigie makofi. Aha, nini ingine happen kwa boys hazijaisha? Aha. Hakuna kurudia. Wet dreams zinaanza ni ukweli. Aha. Wanamea nywele hapa hapa na hapa. Aha, gani ingine? Aha, pimples may appear on the face, ukweli. Gani ingine zimeisha? Aha. Mwenye mino mkono. Aha, voice na break. Okay, ni mingi sana. What happens to girls during puberty? What happens to girls? Hey, za girls zinakaa ni mingi. Aha. Hips zina broaden, ukweli, tumpigie makofi. Aha, zimeenda wapi? Yeah? Ati? Ehe, kula switi. Aha, someone else? Aha. This that? Aha, the breast they grow, ni ukweli. Aha. Someone else? Yes? Yes? Aha, we increase in height and in weight, ni ukweli. Aha. Someone else? Aha. Aha, breast enlarge ni ukweli. Kwani zimeisha? Gani ingine madem? Kama haujui kuna msichana ako hapa, wewe angalia uniambie. Aha. Unakuja kwa maboi, wanakwanga pia shy. Unakuja kwa madem, pia kuna shyness. When you come to girls, the breast begin to grow, hips broaden, tunaanza menstruation pia. Ukikuja kwa maboi pia kuna kwanga na wet dreams. Unapata kuna zile vitu zenye tuna share between girls and boys. Unapata wakati wa puberty kuna zile vitu zinaleta the changes. There is the pituitary gland and the hypothalamus. They bring all the changes in our bodies. Zenye zote tumesema hizo zote zina happening to both of us. Example ya kwanza kwa hii picha yetu, kuna the breast begin to grow. There is something we call the vaginal discharge pia. Na pia kuna hips zina broaden. Kwa mambo unapata ile voice inakuwa deep, unapata ile Adam's apple ina grow, shoulders zina broaden, unakuwa more muscular. Kuna zile vitu zina happen both of us. Unapata pia tunashanga vitu zingine kama kuongeza kusweat. It happens to both of us. Unapata pia ile kuongea kwa refu to both of us. Pimples may appear to both girls and boys.
Hebu gusa, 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 gusa. Ndio hii. Gusa, gusa t-shirt. Gusa, gusa, gusa. Niko na t-shirt ngapi? Mbili. Sawa. Nataka nifiche hizi t-shirt mahali. Sawa. Nikishaziweka mahali, yule mwenye atapata na achukue hiyo t-shirt. Sawa sawa. Mwenye atapata hiyo t-shirt na achukue na aende nayo. Sawa sawa. Haya, 1 2 3, anza tafuta sasa. Kila mtu atafute t-shirt. Kila mtu. Haya, endelea, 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 endelea. Ule mwenye amepata ashike yake. Haya, tuendelee, tuendelee. Bado kuna mwingine. Endelea kutafuta. Endelea kutafuta t-shirt. Endelea kutafuta t-shirt. Endelea kutafuta t-shirt, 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 t-shirt. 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 Iko wapi? Wapi? Haya, tafuta, tafuta t-shirt, tafuta t-shirt. Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Nani anaona t-shirt? Nani? Wewe unapeana leakage wewe? Ehe. Aha, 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 aha. Piga makofi. Wapi? Wewe umetolewa sasa kwa mchezo juu huoni? Umeshatoa nini? Haya, tuendelee, tuendelee. Haya, fungua, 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 fungua sweta na umrudishie mwenye sweta.
Pigeni makofi.
Unafungua kutoka hapo unaitoa. Hakuna kutupa hii karatasi, tutatumia baadaye. Ukifungua hivi iko na 3 sides. Kuna ya kwanza kutoka hapa mpaka hapa yenye ni fupi na nikone inaingia mbele, na kuna ingine ya nyuma yenye ni pana kidogo inaingia upande wa nyuma. Alafu unatoa hii karatasi ya nyuma. Hii karatasi ukitoa hakuna kuitupa, tunaweka vizuri, tutatumia baadaye. Ile part fupi inaingia mbele, so inaingia ile side ya kwanza ya panty. Unachukua ile panty yetu, Tunaweka ile pad hapo juu, alafu tunaweka hivyo. Kuna karatasi ingine pia hapa, unatoa hii, hii tunatupa. Ukishatupa kuna wings. Unachukua wing ya kwanza, unaweka upande wa nyuma, wing ya pili unaweka upande wa nyuma. Alafu ikifika ni kuvaa, unaipindua vizuri like that, alafu unaivaa. Tumeelewana? So ukiweka hivyo, hata ukiambiwa can you run, haiwezi kaanguka. Ukiambiwa jump, unarukaruka, haiwezi kaanguka. Tumeelewana? Ikifika wakati wa kutoa, tunaanza na nyuma. Ikifika ni kutoa, tunaanza nyuma. Kwanza nyuma, unafungua hizi za kwanza like that. Ukishafungua, hakuna kushika hapa mbele, unashikia upande wa nyuma. Unaishikia nyuma, unatoa. Ukishaitoa, unaikunja hivyo vizuri like that. Ile karatasi yetu tunasema kuna kutupa, tunaichukua ikiwa ya kwanza hii, alafu tunaiekelea hapo juu like that. Then there was another kapepa kale kitu. Where did you do it? Unachukua hii karatasi yetu, alafu unaiweka hapa ndani. You put it inside. So where do you throw them? Which toilet? Unaweka kwa pit latrine, ile choo ya kashimo yenye unaendanga unasikia du, unarusha hapo ndani. Sawa sawa? Ukishatupa hapo, kama choo ni ya kuflush usiweke ndani, ita block. Na pia tena zisipate pale juu ya choo, unaziweka the right place. Are we together? Ukishamaliza unatengeneza uniform yako, unaenda class as if nothing happened. Tuko sawa hapo? So any questions? Kuna swali lolote? Sawa sawa basi.
Mko tayari kumkaribisha mzungu? Mwambieni mzungu karibu, mzungu karibu. Haya. Oh, wonderful. So umesikia mzungu anasema asante sana.
Doreen Kinya.
Ma.
Doreen, eh?
Faith in Kata.
Faith Nkatha.
Faith.
Doreen Kinya.
Agnes Kawanja.
Na huyu ni nani? Wako huyu ni nani ana redio?
Give everybody a big hand.
Purity? Purity Nkatha. Eh? Faith Nkatha. Hii ni Faith Nkatha. Sasa nani ni nani mwalimu? Wote wanaitwa Faith Nkatha. The two are called Faith Nkatha. Yes? Huyu ndio mwenye. Okay, sasa utapatia huyu. Haya.
Pole.
Oh.
Nendeni pale msimame mpigwe picha na waka na mzungu. Madam Christine, stand there for photo. Photo. Yeah.
Fungua utoe.
Take them out of the plastic. Put the plastic in the box.
Haya, toa ndani
Also, you see an instruction sheet.
ya hii. Hii ni instruction, but hii utaiweka hapa for the time being.
So if you forget today, okay?
Sawa.
If you forget today, you'll be reminded with the instruction.
Yes. Yeah, ukikosea unaweza ukasoma hiyo karatasi sasa ile ime nini, alafu unasoma na unaendelea kutumia redio, sawa?
Okay? So just take them and put it in the box. Make it tidy, put it in the box.
Okay. Sasa rudisha hiyo karatasi kwa box yake.
Who knows what this is?
Now look at the teacher.
What's this? Anybody know? Charger. Who thinks it's a charger?
It's a charger.
Yeah. Okay. On the back of your radio, you see some rubber.
Angalia redio.
Huh? On the back, you see some rubber.
Unaona hii?
You lift up the rubber and you have two slots.
Shika shika mwenyewe utumie.
Okay? Just like when you charge a cell phone, it's the same plug. Huh? So you put this in. How many of you have solar panels at home?
Haya, tumia hiyo ndogo.
Does anybody have a solar at home?
Pendua.
Okay. And is there solar at the school? Is there solar at the school? You know? Is there a solar panel at the school? Teachers?
We have solar panel.
You have solar? Okay. This radio has three ways of charging. Now make sure you plug it in like that. It has three ways to charge. This way, with the cable, I'm just going to take it apart and show you. You plug this in just like you're charging a phone into a bigger solar panel or into electricity. This radio comes with very special, girls, very special batteries.
Iko na special battery yake, sawa?
You don't need to replace them.
Na inahitajika tu kuchajiwa
They are rechargeable batteries. Yeah? Now, these batteries only work in this radio. You don't try to open it or spoil it. It will never work again. Okay? So it's very, very important that you don't tamper with the radio, okay? And that the first time that you use it, and I don't know if it's going to be kept at the school or if you'll take them home, that's up to the schools, is that you charge it fully. You charge it all the way up all day.
mpaka ijae.
But this is for you to operate, not to let your brothers and your sisters. It's not a toy, okay? It's for you to operate and to take good care of. We have a contract somewhere as well, yeah?
Yes.
So you're going to sign a contract for the radios, promising to take good care of them, to keep them safe at night, to not lose them, and so forth. So I'm going to teach you how to wind it, okay? See these two fingers? Put a thumb, your thumb and your finger, thumb on one side, finger on the other. Yep, you got it, you got it. You can either do that or you can do it like this.
Ndio. Ndio tu.
These girls are so good. Yeah. Get it like this. You got it? You got it? Now, I'm not turning it yet. Now listen. You got to listen carefully to the sound of this. No, listen. No, no, no.
Ngoja ngoja.
Listen, listen, listen. It's not this. And it's not this. It's nice. Okay? You're going to hold this strong. It's not this.
Unashikilia na nguvu.
It's not this. And it's not this. Okay? You put it back and you hold and you go like that. Okay, let's try it.
Twende. Si hivi.
Ah, huyu anaharibu.
Hold it strong.
Shikilia redio na nguvu.
Everybody has to pass this one.
Haya.
This is a test. Okay?
Haya, twende.
Okay, like that.
Hivi kama huyo. Okay? Then ongeza speed.
Faster.
Wewe unaenda backward. Leta mbele.
Ooh, careful.
Eh, hivyo. Haya, ongeza speed kidogo.
Hold it strong. Hold it strong.
Ongeza speed.
Now what? Do you have a song that you can sing?
Mama black sheep, mama black sheep, have you in Nani anajua kuimba hiyo? Baba. Oh, si mama. Oh, baba black sheep, baba. Ama row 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 your boat, row. So tuendelee. Row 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 your boat, row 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 your boat. Nani anajua hiyo? Twende. Row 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 your boat, row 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 your boat. Eh? Row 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 your boat, row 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 your boat. Eh? Kutoka hapo hamjui kitu?
Gentle down the street.
Haya.
Faster! Come on.
Faster, faster, faster.
Like that.
Ni kama zoezi.
Why are you all looking so grumpy? Are you grumpy? Huh? Are you grumpy?
Okay.
Let's get some ungrumpies.
Go, mbio.
You see how cute you look when you're not grumpy.
Ah.
It's human energy. Sun energy, human energy. And then you can charge it from the charger. Huh? Three ways. Very important. So if the sun's not shining, then you use the human energy. But if the sun is shining, you want to use the solar or you want to plug it into mains, to a big solar panel. Got that? Yeah? And then on the front, you see another square.
To press this one.
Nope, Square, huh? When do you do that? To wake up your brother. Okay. Also, if you're in danger, okay? If you're afraid, if you're in danger, something scares you, put this on, huh? People will come running because they'll hear you, right? Yeah. Okay. Now we're going to have to learn how to, how many of you have, girls, how many of you have turned on and tuned in a radio before?
Wangapi wamewahi washa redio hapo za kabla ya leo?
Have you turned on your radio at home? You have. Okay. Well, that's great. So let me explain. This has 1, 2, 3, 4. It has 5 things on the front. We're going to concentrate with this top one. It's called the dial scale. Okay, so that's how you find Radio Taifa, okay? You have AM and FM that looks like a caterpillar. Is Taifa on FM or AM? What is Taifa, FM or AM?
Radio Taifa iko kwa FM ama AM?
AM.
AM? Is Taifa on AM?
FM.
FM.
Okay.
Okay, so you take the caterpillar, it can go left or right, and you're going to push it to the square. Okay, push the caterpillar to the square because that is FM. FM. You got that? Let's see. Everybody got it on FM.
Fanya vile mkungu amefunza, peleka kwa FM.
FM. Let's just check.
Hiyo pole pole.
FM. FM.
FM.
No. M. Everybody got it on FM.
FM.
And how do we find Radio Taifa? Where is it?
Oh, it's there.
Station. Where? Okay, yeah.
Also there.
Where's Radio Taifa? Huh? Where do we find it?
That is
Huh?
87.6.
92.9.
This is for Nairobi and
87.6.
Ah.
its environs, but here it's 88.6.
Ah.
87.
Sorry, 87.6.
88.6. Okay, so look at there. There's an 87 on the scale. Wow. Okay, so this is the most important part. So you have two knobs. The knob closest to the square is to turn it on, okay? So first of all, before you turn it on, you want to put up the aerial. Why? Why? Why do you have an antenna?
Na redio ingine hapo.
Better reception, so you can hear it better, okay? If we had more time, we'd make this a fun, fun science lesson. But we don't have the time for that today.
Na Mamkondo na nimefurahia. You are privileged. Clap for yourself. Nyinyi ni watu special. Niwaambie kwa nini? Mmetembelewa hadi na mzungu. Mmesikia aje? Sana. Unaona? Now, I want to ask a question. Mko shule, si ndio? Do you know why you're in school? Hebu mmoja niambie kwa nini ako shule? Nani anajua?
Hizi redio mwalimu atachukua, yoenda azicharge, alafu awaletea. Wale mmepewa redio tafadhali, hizo redio mwalimu atachukua aende acharge, akisha charge ndio awapatie. Sawa sawa. Kwa hivyo mtachukua mzirudishe kwa box vizuri, mpatie mwalimu aende azicharge vizuri, akisha azicharge alafu atawaletea. Kila redio iko na jina ya kila mtu. Sawa sawa.
Now, I was asking a question. Mkono juu mwenye anajua kwa nini ako shule. Why are you in school? Yes.
Wavulana,
Class 5 wamebaki wangapi boys?
Kusoma, si ndio?
boys, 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 boys.
Kusoma tu, si ndio? Now, when you're in school,
Boys.
Class 5 bado hii side.
how do you do it? Unasoma kwa nini?
Boys.
Hakuna kurudia this.
Boys. Hakuna hapa boy? Boys.
Ili ujisaidie baadaye, si ndio?
Boys.
Now, wakati unasoma, how do you do it? Unasoma huku unajiambia like wacha tu usikuwa unalazimishwa. You see, your parents, mzazi wako anaweza kuwa anakusaidia, anakwambia usome, but the life, maisha iko kwa mikono yako. Tusikizane, maisha iko kwa mikono ya nani? Yako. Mzazi atakusaidia, akulipie.
Set of pads. Umeelewana? Wenye kwa class 5 wamepata pad nini?
Pad nini moja moja, packet moja moja. Kama uko class 6, 7 na wewe ni kijana, unafaa kuwa na kitabu moja na sabuni moja. Ukichukua more than that, wenzako watakosa. So nani ana sabuni? Boys. Robert. So how many? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hamna sabuni.